Economic growth are now being offered wheelbarrows and being told kazi ni kazi. That is fraud. That is a route I promise Kenyans I can never take.
Na naibu wa rais William Ruto amesema kwamba lengo lake kuu kwa sasa ni kuimarisha chama cha UDA ambacho atatumia kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Akihutubia ujumbe kutoka eneo bunge la Gatanga uliomtembelea katika makazi yake ya Karen, Ruto alisema kwamba serikali ya Jubilee ilishindwa kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya kuhusu afya kwa wote, ujenzi wa nyumba, viwanda na ajira kwa vijana kutokana na harakati za kutaka kubadili katiba kupitia BBI.
Brethren, I want to focus on the word faith.
Wale watu ambao wanatuuzia.
I had put off my phone as per instructions.
Tayari tumepoteza miaka 4, hatujafanya mpango ya Big Four ya kuzalisha nafasi ya kazi kwa vijana, ya kuwashughulikia wakulima wapate soko na cooperative zao zisimame. Hatujafanya ile universal health coverage. Tafadhali tusiendelee kupoteza muda wetu na majibizano ambayo haina maana. Sisi tuko na mpango kwanza ya kuunganisha Wakenya wote wa Hustler Nation hawa tuwapange katika chama ya kitaifa ya UDA.
Na gavana wa Kilifi Amason Kingi hatimaye ametimiza ndoto yake ya kubuni chama.